Muda huu ni muda wa usajili kwa ligi mbalimbali kutokana na kalenda ya FIFA inayowaruhusu au inavyo viruhusu. Mbona imetaka kunichanganya?
Yanga tu heka za usajili zikizidi kusonga kasi.
Haya basi sawa. Tuondoke. Muda huu ni muda wa madirisha ya usajili ligi mbalimbali kuwa wazi. Hekaheka za usajili zinaendelea, tetesi na vinginevyo ambavyo vinahusisha mengi hususan kwa ligi zetu, kwa vilabu vya hapa Tanzania. Ligi Kuu soka Tanzania bara dirisha lake linatarajiwa kufunguliwa hivi soon, lakini watu tayari wameshaanza kufanya sajili mbalimbali. Lakini miongoni mwake kuna tetesi ambazo zinahusisha wachezaji wanaoingia na waliokuwepo nchini tayari wameshakwisha kuondoka. Nimeisikia tetesi ya Stephane Aziz Ki ambayo imenikutanisha na Heavyweight Dula. Tupo na mengi ya kuyajadili kwa hivi sasa. Hali yako iko vipi mtaani?
Bana kwema, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mambo yanaenda vizuri?
Salama bin Salmin. Wewe tetesi ambayo umeisikia ya Aziz Ki inahusiana na nini?
Hii tetesi bana ipo kitofauti kidogo na vile ambavyo awali tuliona taarifa na ukiingia kwenye transfer market namna ambavyo unaziona taarifa. Lakini inasemekana kwamba kocha wa Wydad hajaridhishwa na Stephane Aziz Ki, hivyo anaweza kurejea. Mkataba wao ulikuwa miezi mitatu tu Stephane Aziz Ki kuwa katika klabu ya Wydad. Wewe umesikiaje?
Unajua of course mimi kwenye mitandao pia nimepita, nimeona hilo sakata kwamba kwa taarifa ambazo nimeziona mitandaoni kwamba Aziz Ki alikwenda Wydad kwa makubaliano ya kushiriki Club World Cup. Kwa hiyo mkataba wake ulikuwa ni wa muda mfupi wa miezi mitatu. Na Yanga walipata pasenti fulani kwenye hiyo deal la kumpa release letter ili aweze kwenda kushiriki. Lakini hiyo ni ndo kama nilivyosema habari za mitandaoni.
Habari za mtandaoni.
Lakini napenda tu kuwasihi sana mashabiki wa mpira Tanzania wapende kuumiza kichwa ili kupunguza zile propaganda ambazo zipo kwa ajili ya kufunika aidha kitu fulani au kwa ajili ya kupotosha jamii. Sio, umeelewa? Kwa nini nasema hivi? Of course watu wanaweza wasinielewe, lakini nasema hivi kwa sababu moja. Unajua FIFA kupitia Transfer Matching System au wanaita TMS, mara nyingi huwa wanafanya kurekodi uhamisho wote wa kimataifa. Sio, unanielewa? Na ndio chanzo ambacho kinaaminika zaidi kwa sababu ya ule uhakika wake. Na of course kupitia hii TMS usajili wa Stephane Aziz Ki unaonekana ametoka, amesajiliwa na Wydad ya Morocco kutokea Young Africans ya Tanzania Juni 1 ya mwaka 2025. Mkataba ambao ni wa kipindi cha muda wa miaka miwili na unategemea kuisha Juni 30 ya mwaka 2027. Na of course hichi chanzo kinakuwa kinatoa mpaka details, baadhi ya details ikiwemo ada ya uhamisho ambayo Yanga waliweza kupokea kiasi cha fedha cha euro 287,000 ambao ukiconvert kwa dola ni kama dola 305,000 ambayo kwa Kitanzania ni kama milioni 800 fulani hivi. Zaidi ya milioni 800, sio zaidi ya milioni 800 ambayo imeweza kwenda Yanga. Sawa, na mchezaji kama mchezaji amejicommit moja kwa moja. Kuhusu kocha Aymen Ben Hesham kumkataa. Sasa mpaka sasa hivi kwa hiyo la kumkataa inawezekana au inaweza isiwezekane, lolote linaweza likawepo, kwa sababu makocha pia wanakuwa na machaguo yao na pia wanaweza wakaridhika na mchezaji au wasiridhike na mchezaji, jambo la kawaida. Lakini mwenye mandate au mwenye mamlaka au mwenye nafasi ya kuzungumzia kinachoendelea kwa Stephane Aziz Ki sio tena Yanga. Yaani Yanga hayupo, Yanga kashapewa pesa yake, mkataba ushavunjwa na tayari mchezaji ameshaenda katika klabu nyingine. Kwa hiyo mwenye mamlaka au mwenye nafasi ya kumzungumzia Stephane Aziz Ki sio Yanga.
Kwani Yanga amekuwa akimzungumzia?
Umeelewa? Of course sasa sikazungumziwa, oh sijui atarudi ana mkataba wa mwaka mmoja. Mkataba wa mwaka mmoja gani wakati umeshamuuza? Si umeelewa? Kashauzwa, hana mkataba. Yule ni mchezaji wa Wydad. Mwenye mandate ya kuzungumzia mkataba wake ni Wydad ambao ndo wanamiliki mchezaji mpaka mwaka 2027.
Ni Wydad.
Kama wakiamua kumvunjia mkataba ni wao Wydad. Kama wakiamua kumtoa kwa mkopo kumpeleka kwenye timu ambao wao wanaona anafaa kupelekwa ni wao Wydad. Lakini sio Yanga eti wazungumzie kwamba huyu ni mchezaji wetu sijui tuna nini akitoka pale atarudi hapa na no.
Hiyo nafikiri ni kama propaganda tu kama ilivyo kawaida kwa ajili aidha ya kuzimisha kitu fulani, kwa sababu of course tupo mwishoni mwa dirisha. Namaanisha mwishoni mwa msimu, yani shamaliza msimu, tupo kwenye dirisha la usajili tu, kuna taratibu za usajili zinaendelea, kuna wachezaji mikataba imeisha, kuna wachezaji wanabidi kuingizwa, timu iboreshwe na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inawezekana kuna jambo ambalo wanajaribu kulififisha kwa kuleta hizi taarifa, lakini kupitia TMS yule mchezaji ni wa Wydad na mwenye mandate au mwenye mamlaka ya kuuzungumzia mkataba wa Stephane Aziz Ki ni Wydad wenyewe. Umeelewa? Yaani ni mchezaji wao na haijawahi kutokea eti mchezaji anapewa mkataba wa miezi mitatu kwa kiasi kikubwa cha fedha kama hicho. Hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo Wydad wao ndo wanamiliki huyo mchezaji na hicho ni chanzo ambacho kinaaminika zaidi.
Sasa Yanga wanaomzungumzia Stephane Aziz Ki kwa mkataba huo wa muda mfupi kama ambavyo umeainisha, ni kwamba wachezaji wanaotoka wanakuwa bado wana mapenzi nao sana na wanahitaji huduma yao, au ni nini ambacho unadhani kinakuwa chanzo cha mazungumzo baada ya mchezaji kuwa ameshamalizana na klabu ya Young Africans na kuwa ni mchezaji ambaye anamilikiwa na klabu nyingine?
Unajua hili swala ni aina yao tu, yani walivyo, kwa sababu wewe shahidi bwana Jaffe, nishawahi kukwambia, yani Yanga imekuwa ni kama sijui sijui nifananishe na kitu gani. Yani ni kama last born tu.
Kundi kubwa,
Hamna, ni kama last born. Yani amekuwa akilialia sana.
lakini Yanga ni wakubwa,
Yani ni timu ambayo inalialia kwa sababu wewe imagine mchezaji umemuuza wewe mwenyewe. Tayari sio mchezaji wako, lakini kila kitu unataka kujihusisha naye, yani as if kama yani ana zile characters fulani hivi za kuwa king'ang'anizi, yani king'ang'a kile kilichopitiliza, jambo ambalo si zuri. Si umeelewa? Wewe mchezaji ukishamuuza, ukishamwacha, ukishatoa release letter, ukapokea chako, hebu muache mchezaji aendelee na maisha yake ya soka.
maisha
Of course yule mchezaji bado ana interaction za kimitandao na huku inawezekana yale mambo ambayo yanazungumzwa anayasikia, anayaona, mambo ambayo yanamkera. Of course mpaka Mayele ameshawahi kulalamika kuna kipindi kuhusiana na tabia za Yanga hasa baada ya kukuacha. Ashawahi kulalamika Fiston Mayele. Sasa imagine leo unaanza kusema sijui mchezaji hatakiwi na timu yake, sijui nini, hajaridhishwa, kiwango chake hakijawaridhisha. Of course Aziz Ki ukimtizama appearance yake pamoja na body language yake inaonyesha ni kweli hayupo sawa. Lakini hatuwezi tukatafsiri moja of course akiwa Wydad lakini hatuwezi tukatafsiri moja kwa moja kwamba eti labda ameambiwa hatakiwi na club.
akiwa Wydad
Yule anaenda Wydad pale katoka kuoa. Lakini kumbuka hapa mwishoni mwa ligi alikuwa haparticipate sana kwenye michezo ya Young Africans. Mara nyingi ulikuwa unamuona anakaa kabisa jukwaani achezi na vitu kama hivyo. Alafu vile vile watu wasisahau aliondoka hapa akiwa na uzito mkubwa, alinenepa. Of course alinenepa Aziz Ki. Of course amenenepa maybe kutokana na ndoa.
Aziz Ki, mambo ya ndoa,
Of course sio tu kupikiwa.
kupikiwa vizuri,
Unajua kunenepa ni factors ambazo zina combine vitu vingi. Unanielewa?
hiyo sasa ni kibiological.
Kuridhika na nini, kutofanya mazoezi. Sababu sio kila mchezaji ananenepa kwamba kaoa, lakini mara nyingi inasababishwa na ile kutozingatia zile sessions za mazoezi ambayo unajua mazoezi ndo yanachangia kwa kiasi kikubwa kuyayusha mafuta, na mafuta mara nyingi ndo anafanya mtu ananenepa. Kwa hiyo mchezaji kama mchezaji anakuwa anashauriwa zaidi kufanya mazoezi hata kama hachezi, labda yupo kwenye kipindi cha likizo, lakini lazima awe na zile program ambazo zitamweka yeye fit muda wote na kumwacha utimamu wake wa mwili ukiwa stable. Maybe Aziz Ki alikuwa baada ya kuridhika ile kupitiliza, akawa labda ashajiona kamaliza, na maybe akawa hafanyi zile session zake kwa wakati, zikamfanya mwili wake kuweza kuexplode na kukua bonge.
Au kwenye harusi alikula sana nyama za mafuta,
Sasa utakula nyama za mafuta siku moja unenepe Jaffe. Yule ni mchezaji, lakini tu ni kwamba ile inawezekana pia ikawa sababu ya jinsi ambavyo uzito wake ukapelekea kuambiwa kwamba bana, wewe utahitaji kufanya program nyingi sana za kuhakikisha unarudi kwenye utimamu wako before hatujakuamini. Kwa hiyo mchezaji kama hivyo akishaambiwa kama hayo, kwake inakuwa anaona kama sio mtihani, yani inakuwa, yani sijui nikwambie vipi, ni kama jambo fulani la aibu fulani kwamba kumbe mimi nilikuwa nafanya uzembe.
mtihani
Umeelewa?
sipo kamili.
Na kipindi natoka kwenye ligi nilotoka sikuwa naambiwa haya mambo na vitu kama hivyo. Sababu unajua Wydad sio kama ligi ya Tanzania. Of course kule kuna intensity kubwa, ushindani wa kule ni hali ya juu, mechi zake kule zinakuwa ni mechi ambazo zina ushindani mkubwa ambao unafanya mchezaji anabidi awe kwenye utimamu wake wa mwili kwa asilimia kubwa sana.
Kwa hiyo anapokuwa anaambiwa hivyo, mchezaji yoyote professional anatakiwa ajue basics za kuwa professional player. Sasa unapokuwa utimizi moja mpaka unaambiwa, manake hiyo wewe unakuwa tayari umeshateleza. Kwa hiyo kinamna fulani mchezaji anaweza asiwe sawa. Lakini kwa kusema kwamba kocha hamtaki, inawezekana ikawa kweli, lakini haihusiani na kelele za Yanga. Yanga watakuwa watulie hivyo hivyo kwa sababu yule sio mchezaji wao.
Yanga kumzungumzia kosa linakuwa wapi Dola? Sio kama ni sehemu ya kuendelea kumbrandi mchezaji huyo katika vinywa vya Watanzania ambao wanaweza wakamsahau kwa haraka, kwa sababu wachezaji huingia wengi na kutoka wengi. Kwa hiyo kumzungumzia kwao kunaweza bado wafanya Watanzania walio wengi kulikumbuka jina la Stephane Aziz. Huoni kama hiyo inachangia?
Hapana, mimi kwa upande wangu nadhani mchezaji key player kama yule ambaye amewahi kuwa top scorer, amechukua mchezaji bora wa msimu, kuondoka kwake mara nyingi sidhani kama kuna mashabiki wanapendezwa na hilo swala, sidhani. Kwa hiyo anavyoondoka mchezaji muhimu kama yule, na alikuwa pia na performance nzuri sana dhidi ya Simba, kila anapokutana nao na vitu kama hivyo, mashabiki wanakuwa wanammiss zaidi kuliko angebaki, yani kuliko angebaki, yani wanatamani angebaki kuliko kuondoka.
Angeondoka.
Sasa anavyoondoka, kiongozi anatakiwa afanye jitihada za kuhakikisha ile pengo lake au kutokuwepo kwake hakuwezi kuaffect mashabiki kwa namna yoyote. Hiyo ndo jambo la msingi zaidi kuliko wewe kiongozi kuhamasisha mashabiki waendelee kumuimba au kumuona. Umeelewa? Yaani inatakiwa uhakikishe kwanza mchezaji ambaye ni muhimu kwenye kikosi chako mashabiki wanamsahau kwa kuleta replacement bora zaidi, yani kwamba waanze kubrand wale wachezaji ambao wamewasajili au watakao wasajili au waliobaki, kuliko kuanza kumfikiria mchezaji ambaye anamilikiwa na timu nyingine.
Au aliondoka.
Yaani ni sawa sawa uniambie kwani Aziz Ki ameanza kucheza Yanga kwenye maisha yake ya soka, sikapita ASEC. Yaani leo hii ASEC waanze kumuimba tu kila Aziz Ki wakati wanapita wachezaji kibao pale.
Lakini wanajivunia kuuza mchezaji kwa dau kubwa na walimnunua kwa dau kubwa kutoka ASEC kuja Young Africans na baadaye kwenda kwenye klabu kubwa kama Wydad, na ni mchezaji ambaye pia ameandika historia kucheza kombe la dunia la vilabu.
Unajua, ngoja nikwambie kitu, wewe naona uelewi, lakini acha nikueleweshe kwa nguvu ya viboko. Iko hivi. Yule mchezaji wao wanavyosema, sio wanambrand, wanavyosema kwamba amepelekwa kule kwa mkataba wa miezi, sio kweli, ndo nachokwambia.
Miezi mitatu.
Sasa kuna yani sio nabishana na nakupa kitu ambacho kipo fact, sibishani.
Hapo unabishana na ule mkataba wa miezi mitatu.
Yani kwamba nakwambia kupitia FIFA kupitia kitu kinachoitwa Transfer Matching System au TMS, wameweka details za mkataba ule kwenye baadhi ya applications ambazo zinaaminika kwamba zinachukua source kutoka TMS direct, ikiwemo Flash Score, Transfer Market na vitu kama hivyo. Mkataba wa Aziz Ki ni wa kudumu wa muda wa miaka miwili.
Miwili.
Sasa inanishangaza kuona timu kama Yanga inakuja kwenye hadhira na kuanza kusema kwamba yule mchezaji bado wana mkataba naye kwa sababu pale Wydad walimpeleka kwa miezi mitatu. Manake wanamzungumzia mchezaji ambao sio wa kwao, jambo la kwanza. Alafu jambo la pili, wana mislead, manake zile taarifa hazina uhusiano wote, hazina ukweli wote. Kuna evidence gani ya kuonyesha kwamba yule mchezaji yupo pale kwa miezi mitatu? Kwa sababu details zote zinaonyesha kwamba mkataba wake unaisha mwaka 2027. Kwa hiyo nachowaambia ni kwamba kwa sababu kuna mashabiki wanafuata, mashabiki oya oya ambao mimi sina shida nao kwa sababu wao wanasikiliza wanacholishwa. Sasa mimi najaribu kuwarudisha kwenye njia kwamba Aziz Ki sio kweli kwamba yupo Wydad kwa mkataba wa miezi mitatu. Umeelewa? Kupitia transfer matching system ambao unakuwa ni kama FIFA wanakuwa yani wanawaandikisha wachezaji wa kimataifa, yani ule wana record zile data zao zinakuwa recorded kupitia huu mfumo, zimeonyesha kwamba yule ameuzwa na mkataba wake ni wa kudumu, unaisha mwaka 2027 mwezi Juni tarehe 30. Dau ni euro 287,000 ambazo ni sawa na dola, ukiconvert kwa dola ni dola 305,000. Si unanielewa? Kwa hiyo sio kweli kwamba kauzwa au kapelekwa pale Wydad kwa miezi mitatu.
Mitatu.
Ndio nachokizungumza, sio kubishana wala sio kusema kwamba sijui Yanga wana brand huko kote, sio wala si nacho kupinga, ndio napinga kwamba wamezungumza kitu cha uongo.
Wala upingani ndio
Umeelewa bana?
hapo unawaambia kwamba wameongea jambo la uongo.
Una usingizi. Of course ni uongo. Yaani ni uongo. Yaani yule Aziz Ki ameuzwa.
Wanatakiwa waelewe.
Mimi naongea na mashabiki.
Mashabiki wao na mashabiki wengine na wadau wa mpira kwamba waelewe maskini ya Mungu, kwa sababu kwa wale ambao hawaelewi, kwa sababu sio kila mtu atapata taarifa au sio kila mtu atakuwa na uwezo wa kungamua vitu, na waelekeza tu kwamba iko hivyo kwamba Stephane Aziz Ki ni mchezaji wa Wydad na wamuache acheze, aangalie maisha yake mengine ya soka. Mshahara anaolipwa pale, ukisema umlipe kwanza utaharibu structure yako yote ya ulipaji mishahara, lakini vile vile unaweza ukajifilisi sababu of course yule anakaribia hela yake anaolipwa anakaribiana na bosi wa timu.
Thamani imepanda.
Sasa imagine wewe uanze tena
Lakini bosi alipwi alisema.
mwisho wa siku hivyo. Mimi sizungumzii malipo, nazungumzia mshahara wa Aziz Ki anaolipwa anakaribiana pesa na bosi wa timu. Yaani ndani ya mwaka, pesa ambayo ndani ya mwaka ambao pesa anaokula Aziz Ki pale Wydad, akirudi Tanzania ni kutoka gorofa ya 20 mpaka floor ya kwanza.
Sasa bosi ambaye ni Engineer Hersi au nani?
Yaani kwa jinsi alivyoshuka, kwa sababu mshahara anaokula, thamani yake akiwa Wydad, michuano ambayo ameshiriki, michuano ya FIFA Club World Cup imemuongezea thamani, amecheza na mastaa wakubwa, hata kama hajacheza kwa dakika nyingi, lakini kitendo cha kuwepo tu ile kuform ile squad imemuongezea kitu. Kwa hiyo wamuache, narudia tena, wamuache afanye maisha yake mengine nje ya Yanga. Na hii sio kwa Aziz Ki tu, napenda kusisitiza kwamba imekuwa kawaida sana kwa Yanga, na nimeshawahi kuzungumza, mchezaji anapoacha, wamwache aende na maisha yake. Sio kila muda kuingia midomoni mwao tu, hey, huyu yupo huku, yupo.
Wasigasiga
Wewe unazungumzia mkataba wa mchezaji mwingine ambaye yupo kwenye klabu nyingine, wewe kama nani? Yaani mimi ndio kinachonishangaza. Ushamuuza, ashaondoka. Focus na maisha mengine, zungumzia wachezaji wako ambao umebaki nao ambao haujawaongeza mikataba bado, mikataba yao inakaribia kuisha. Fanya deal za kuwaongeza. Negotiate na wachezaji ambao wanakuja kuboresha kikosi chao. Sasa unaanza kudili tena na mchezaji ambao ashaondoka. Huyu wa kwetu, huyu bado wa kwetu. Sasa wa kwetu vipi? Hata kama hiyo ni tuchukulie ndo kweli ingekuwa miezi mitatu. Miezi mitatu bado haijaisha.
haijaisha bado. Haijaisha.
Sasa unaongeleaje mchezaji ambaye bado bado hata hiyo miezi mitatu yenyewe bado haijaisha. Sasa unaongea vipi?
Bana, ni Dula Heavyweight amepingana na kile ambacho kinazungumzwa kwamba mkataba wa miezi mitatu mwalimu amemkataa. Inawezekana, lakini wenye maamuzi ni klabu husika ambayo hivi sasa inamiliki Stephane Ki Azizi ambao ni Wydad. Mimi hapa naweka nukta kwako, una la ziada au ndo tuna ukingo? Amemaliza Heavyweight Dula. Details za maana maana nzito unazipata kwake. Utampata kwenye mitandao ya kijamii kwa jina la heavyweight_Dula. Asalamu alaykum.